Na disciple anakaa akila neno ambalo limefunuliwa. Praise be to God. You, I'm telling you the truth. You know one thing. Today I want to speak in a manner that you will understand. Let me take my brother Wekesa, for example. All right? God has given you a fantastic job. You're happy, isn't it? Now, he gave you that job so that you can be able to proclaim his greatness. Because alijua bila wewe kuwa na hiyo, utakuwa na shida ya kuproclaim. Si ndio? Hakukupatia ndio wewe uanze kuonesha watu uko nayo. Amekupatia ili shida zako za kusema siwezi kuproclaim sababu sina uwezo, akupe huo uwezo. Sasa ukiproclaim kidogo tu hivi anakuongeza. Ukiproclaim kidogo tu anakuongeza. Alright? Ni mfano mzuri huyu brother alianza kuhubiri hubiri hivi hivi kimpango mpango. Kweli nampendea kitu moja, yeye ajali. Yeye akipata nafasi ashachapa injili. Achapa chapa, akafungua station chake cha kuchapa injili, yeah? Umeenda mpaka wapi duniani kuhubiri wewe sasa kufikia hapo? Ameenda mpaka Philippines. Only to preach. Kweli wrong? Sasa kufungulia njia. Sasa kama hukuanza wale walikupeleka Philippines wangekuona wapi? Mwaka huu. Si unaona? Simpige makofi. Usimuonee wivu, ni sababu alianza. Alright? So tuanze kujitoa muhanga sasa. Alright? Kwa kazi hii ya ziada ambayo si ngumu, ni kazi ambayo mwenyewe anaifanya, wewe akuonyeshe kwamba yafanyika. Si wewe unafanya, yeye ni anafanya. Lakini nataka muwe na yeye akuonyeshe kwamba ana uwezo wa kufanya ifanyike. Praise be to God. So let's change. All right? Tuache kuwa vile brother amesema, tuache kuwa achoyo. Neno la Mungu nalo, ukutana na mtu wewe sema, kwa nini mtu unafikiria anakufuata hati anajua wewe una uwezo. Wajua ndani ya kiroho anaona huyu ana uwezo fulani ambayo mimi sina, kwa hivyo namtumia yeye mpaka niupate. Sote hapa tuna uwezo. All right? All of us here are anointed. Either the anointing is inside, it does not come out, because wewe hujaamini kwamba umewekwa kumanifest wana wa Mungu siku hizi. Hujajijua? Kama ule jamaa akiwa kula anakula chakula ya nguruwe. Si brother amemwambia habari, ni brother gani? Ni wewe ni ameongea habari ya brother yule. Amesema yule bwana mpotovu amewapatia sehemu ya kurudi kwa babake, lakini hakuwaambia sehemu ya kula chakula ya nguruwe. Alikula chakula ya nguruwe mpaka si kula, alitamani apewe na hakupewa. Nguruwe akawa more valuable than yeye. Hiyo ndio ilimgeuza. Alipoona yeye ati nguruwe ziko more valuable kwa huyu jamaa kunishinda, ili rudi kwetu. So right now, change your mind completely and say, me and my house. Wangapi wanajua house ni gani? House ni gani? House ni gani? Wewe. Sema me, the spirit yako, And my house, we will serve the Lord. Will serve the Lord. And it's very easy. It's cheap. It doesn't cost you much. It costs your time. And that time is not yours. It's God's time. Ukifikia time ni yako utashangaa sana. You are here on God's time. So use that God's time to glorify God. Mungu awabariki sana. Good. Anajua watu wameshika makamera nataka.